Wakili Daniel Waisiko Wambura alikuwa nambari 9 kuonana ana kwa ana na tume ya JSC katika kinyang'anyiro cha kumtafuta jaji mkuu. Wambura hakusita kuelezea kamati hiyo ni kwa nini anapaswa kupewa wadhifa huo. Punde si punde, maswali kuhusiana na uchaguzi tata wa mwaka wa 2007 alipokuwa kamishna wa tume ya uchaguzi iliyovunjiliwa mbali ECK yalijitokeza, huku Wambura akihitajika kuelezea ni vipi atakavyoendesha shughuli za mahakama inayohitaji imani ya hali ya juu kutoka kwa Wakenya.
Have you been a judicial officer?
No.
No. Legal practitioner?
Yes.
Well, legal practitioner here is used in the sense of an advocate.
I am an advocate.
So you would consider yourself an advocate of 15 years standing.
More than that,
All right.
Kulingana na tume ya JSC, Wambura hakuzingatia maadili ya kazi alipoondoka kutoka wadhifa wa mshauri mkuu wa serikali kwa masuala ya kisheria na kwenda kufanya kazi katika tume ya uchaguzi ya ECK iliyoongozwa na marehemu Samuel Kivuitu bila kuandika barua ya kuacha kazi.
Do you feel that the kind of exposure you have had equips you with that leadership, the leadership on law, the leadership on jurisprudence, as the chief of the apex court?
It has, and it has more than done that.
It has. I will leave it at that.
Yes.
Tume hiyo ilimkosoa Wambura kwa kufeli kuwasilisha vyeti vinavyohitajika, vikiwemo vyeti vya kuonyesha mali anayomiliki mfanyikazi wa umma. Vikao hivyo havitaendelea hapo kesho kama ilivyopangwa, kwani wakili David Mwaure amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho cha kumrithi Daktari Willy Mutunga kama jaji mkuu. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.